Nadupa TV, Dupoto Olosho Lang.
Mwenzangu Willis, hali namna gani?
Naam. Kwema sana. Vipi, kulikoni?
Ah, freshi kabisa.
Naona ligi kuu ya Uingereza imerejea.
Naam, ligi kuu Uingereza imerejea na unajua kwamba basi zile mabanta zimejaa mtaani.
Naam.
Manake mashabiki wa Arsenal, mashabiki wa Man United, mashabiki wa Chelsea, wote walikuwa wanatarajia kwa hamu na gamu weekend iliyopita na hatimaye basi imeweza kufika.
Lakini mashabiki wa Chelsea kweli walikuwa wanatarajia?
Walikuwa wanatarajia sana, manake unaona kwamba kikosi wako nayo kikubwa sana, takriban wachezaji 70 na kitu.
Nasikia Chelsea inasajili mchezaji kila siku kabla ya msimu kuanza. Lakini msimu ulipoanza mambo yameanza kuendea mrama moja kwa moja.
Inakuwa balaa.
Wameendeleza matokeo yao ya mwaka jana. Lakini letu ni kuwaombea dua.
Kweli.
Naam.
Mtazamaji wa Nadupa TV, hii ni Nadupa TV. Jina langu ni Mekan Josephat Ole Senteriana nikiwa na mwenzangu
Willis Motonga, na hili ni Gumzo la Nadupa TV.
Leo ni masuala ya EPL tunazungumzia hii leo, manake unajua kwamba siku ya Jumamosi, kuniradhi, ni siku ya Ijumaa, manake Man United walianza siku ya Ijumaa.
Naam.
Kisha tukaingia Jumamosi, tukaingia Jumapili na alafu tukaingia Jumatatu ambapo Tottenham walimalizia udhia dhidi ya Leicester City.
Naam.
Siku ya Ijumaa basi nikupe matokeo ni kwamba Man United waliweza kufanya mambo tarehe 16 Agosti na kuweza kuwarabua wale Fulham bao 1-0, bao ambalo lilifungwa dakika ya 87, dakika za lala salama na kijana ambaye alikuja hivi majuzi ambaye ni new signing julikana kama Joshua Zirkzee kutoka Uholanzi.
Dakika za lala salama, Joshua Zirkzee. Kwa kweli Zirkzee aliashiria kwamba msimu huu Manchester United haitakuwa mchezo.
Aha.
Ukiona Manchester inafunga dakika za lala salama, kwa kweli washabiki wa Manchester United walihisi ni kana kwamba enzi sasa Alex Ferguson zinarejea.
Naam. Naam.
Lakini matarajio letu ni kupeana jicho.
Ndio.
Naam.
Na weekend ilikuwaje basi Jumamosi?
Hadi siku ya Jumamosi kukawa na mechi nyingi. West Ham United ikakabiliana na Aston Villa ambapo Aston Villa ilikosa adabu za mgeni na kuititima timu ya West Ham mabao 2-1.
Nottingham Forest waliweza kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Bournemouth.
Newcastle United ikaitandaza timu ya Southampton bao 1-0.
Brighton Hove Albion waliweza pia kukosa adabu, inasemekana kwamba ya mgeni baada ya kumlabua Everton vibaya sana wakiwa nyumbani kwao Goodison Park.
Alafu unapozungumzia Brighton, Manchester United wanasafiri kwenda Brighton mwisho wa juma na Itakuwa ni early kick-off.
Mabao matatu kwa bila. Jumamosi, na itakuwa ni early kick-off.
Kwa hivyo
Na kwa kawaida Man United early kick-off mambo yake haikuangi mazuri.
Sisitiza pia, kwa kawaida wakicheza na Brighton wanapitia wakati mgumu. Wawe nyumbani wawe ugenini. Naam, alafu timu ya Arsenal, miamba wa soka ambao kwa kusema kweli wamepiga upato kwamba iwapo watakosa kuchukua taji msimu huu basi Mikel Arteta atafunganya virago kuelekea nchini Hispania. Iliicharaza timu ya Wolves, mnyama mbaya zaidi ulimwenguni, mabao 2-0 katika uwanja wa Emirates.
Naam. Liverpool pia walifanya mambo yake baada ya kuweza kumkaribisha Ipswich Town katika EPL kwa mechi ya kwanza wakicheza ugenini waliweza kualabua mabao 2-0.
Lakini wale wanaofahamu soka walisema Liverpool msimu huu huenda ikasuasua kwa sababu mchuano ambao walionyesha dhidi ya Ipswich haikuonyesha makali yoyote. Kwa kusema kweli ilikuwa mechi ambayo wengi walisema ilikosa ladha. Lakini unajua wengi wanachambua, lakini mwamuzi ni mwenyeji. Liverpool ndiye ataamua hatima yake, kwa sababu semi zetu zinaweza kuwa vivi hivi, lakini mwisho wa siku tukawa tunadhibitishwa kwamba sio hivyo unavyodhania.
Unajua vile ligi ilianza, hata mimi niliangalia vile Man United walianza dhidi ya Fulham, ukiangalia vile Arsenal pia wamepiga, ukiangalia timu zile zote, Manchester City pia wakicheza dhidi ya Man United ile ya Community Shield, kisha wakaja wakawapiga wale Chelsea. Bado kuna ile hakuja kuwa na zile mahanja ambayo tumekuwa tukishuhudia katika ligi kuu Uingereza.
Hakuna mshikamano, wachezaji hawajazoeana.
Labda bado wajamaa wako katika zile shamra shamra za pre-season.
Nilizungumza na wengi wa wachambuzi wa masuala ya soka, lakini mimi nimezungumza tu, nimefikisha tu ujumbe. Ikiwa itakuwa hivyo basi lakini tunatarajia kwamba ligi itakuwa ngumu msimu huu.
Naam.
Siku ya Jumapili,
Jumapili, siku ya kuabudu, ambapo Chelsea waliweza kukoseshwa pia adabu ya mgeni ya wanasema kwamba ni
Man City walikosa adabu za mgeni katika uwanja wa Stamford Bridge
Za mgeni baada ya kuweza kumtandika mabao 2-0.
Lakini tatizo ya Chelsea ni nini haswa? Tukizingatia kwamba Chelsea walifanya usajili, Chelsea walimfurusha meneja ambao labda wengi walihisi kwamba mfumo wake wa mchezo haukuwa umeendana na mipangilio ya kikosi, na baadaye kumleta mkufunzi ambao wengi walitoa mfano kwamba ana shabaha, mchezo wake utashabiana sana na ule wa meneja wa Manchester City Pep Guardiola. Na ukiangalia jinsi walivyocheza, Chelsea ilicheza vyema, lakini katika safu ya ushambulizi inazidi kuwa butu.
Naam.
Licha ya kuwa imesajili wachezaji wengi, lakini imeshindwa kuwasajili wachezaji watakaosaidia timu hiyo katika safu ya ushambulizi. Nicolas Jackson ameendeleza shutuma zake, kwani msimu jana alishutumiwa vikali kwa kukosa kuonyesha mchezo mwema. Msimu huu vile vile ameanza vibaya sana.
Naam.
Alipoteza nafasi kadhaa za wazi na hivyo basi Chelsea ikazama katika uwanja wa Stamford Bridge.
Kwa kweli ukiangalia mchuano wa Chelsea waliocheza dhidi ya Manchester City ni kwamba jinsi ama namna yao ya kucheza ni kama ilivyo tu msimu uliopita.
Naam.
Ni ile ile Chelsea tumezoea. Na ukiangalia pia ni kwamba wachezaji waliweza kusajili wachezaji wengi sana na bado wanazidi kusajili. Na ukiangalia saa hizi ni kwamba wanataka kuachilia bado wachezaji wengi. Kwa hivyo ile Chelsea bado haijapata ile tunasema kwamba ni first 11. Na nafikiri kwamba ile jambo ambalo walifanya la kosa kubwa ni kwamba walimwachilia yule Pochettino.
Pochettino.
Maanake yule Pochettino alikuwa ashaanza kufanya mambo yake na alikuwa ashaanza kuelewa ile timu na kuweza kupata ile first 11. Lakini kidogo kabla hajaanza kuielewa timu yake ashafurushwa. Mkufunzi mwingine ashaletwa na wachezaji ni wengi na wengine wapya wanaletwa. Kwa hivyo inakuwa tena ni vigumu sana kuweza kuleta ile timu pamoja, manake EPL kwa kweli si ligi ndogo na vile si ligi rahisi.
wachezaji waelewane. niko na ushindani mkubwa kwa sababu hata ukitazama mechi nyingi msimu jana, Chelsea japo ilikuwa katika upeo wa juu kimchezo, lakini matokeo hayakuwa yameendana na ile mchezo wao, kwamba walihitaji kumpatia Pochettino muda zaidi kushikanisha ile kikosi.
Naam. Naam.
Lakini Chelsea usimamizi wake ni duni kulingana na wafuasi wake, na wengi wanaofahamu soka wamesema usimamizi wa Chelsea ndio unaiponza timu kwa sababu unafanya maamuzi haraka, hauna subira. Na siku zote ukitaka kupata matokeo sharti uwe na subira. Tazama Manchester United mwaka jana. Manchester United ilija ikawa miongoni mwa timu zinazopigiwa kumaliza miongoni mwa timu nne bora, lakini baadaye ikaporomoka hadi ikaelekea katika nafasi ambayo hata kucheza Europa League ilikuwa finyu. Iliingia Europa League kupitia mlango wa nyuma baada ya kushinda taji la FA. Lakini msimu huu uangazie kwamba hawakumfurusha meneja wao licha ya kuwa alipigwa pato kwamba angeondoka. Hata wanahabari wale waliobobea nchini Uingereza na mataifa mengi huko barani Europa walisisitiza kuwa meneja huyo ataondoka mwisho wa msimu hata ikiwa angeshinda taji la FA. Lakini Manchester United, tazama walivyofanya, waliketi wakazungumza, wakaona kwamba meneja hajatufeli, japo timu ilipata matokeo duni, lakini ukiangalia majeraha, msimu mbovu, ilichangiwa pakubwa na harakati za kujaribu kujenga timu, kwamba kuna wakati hata meneja hakuwa na mlinzi mmoja wa kati na lakini bado alijaribu, aling'ang'ana mpaka kalishinda taji ile. Kwa hivyo Chelsea ilifaa kufanya vile, lakini maamuzi ya timu, unajua sisi tunahisi ni kana kwamba meneja alifeli, lakini usimamizi wa timu unahisi ni kama ulifanya jambo la busara. Japo ni mechi ya kufunguzi, lakini ishara ni mbovu.
Naam.
Ishara ni mbovu.
Kweli kabisa.
Siku hiyo ya Jumapili bado tukawa na mechi nyingine, Brentford dhidi ya Crystal Palace, ambapo Brentford walishinda Crystal Palace kwa mabao 2-1. Na siku ya Jumatatu kukawa vipi?
Siku ya Jumatatu Tottenham Hotspur wakiwa ugenini waliweza kutoka sare dhidi ya Leicester City, mabingwa wa ligi kuu Uingereza mwaka 2016.
Jamie Vardy.
Jamie Vardy mwaka jamaa wa miaka 37 Alifanya mambo yake.
alipiga bao.
Wale Tottenham waliwakimbiza sana na wengi wakasema kwamba Leicester kwa kweli wanakaribishwa kwenye ligi kwa mara nyingine na wanakwenda kupigwa mabao nyingi. Manake wakati wa kipindi cha kwanza, wakati wa half time ni kwamba Tottenham walikuwa wanaongoza katika ile tunasema kwamba ni ball possession, umiliki wa mpira asilimia 73 dhidi ya 27. Na watu wakasema kwamba kwa kweli na kwa muda ule Tottenham walikuwa mbele bao 1-0, lakini walirudi katika kipindi cha pili na Jamie Vardy akafanya mambo yake ikawa ni 1-1 na ule mchezo ukaenda hadi dakika 90 ikiwa ni bao 1-1.
Tazama msimu huu kwamba timu zote kubwa zimeibuka na ushindi isipokuwa Tottenham Hotspur.
Na msimu bado ni mbichi, japo pia Chelsea kwa sababu pia ni miongoni mwa timu bora, timu sita bora za ligi kuu nchini Uingereza ililabuliwa na Manchester City. Maoni yako ni ipi kwamba tunarejea msimu mpya, timu zimefanya usajili, zingine zimebadilisha wakufunzi, usimamizi kama Manchester United umebadilishwa kwa sababu ukiangalia pale kwenye benchi la kiufundi, kila mtu nusura isipokuwa Erik ten Hag amebadilishwa. Je, ni tutarajie ipi msimu huu wa mwaka 2024 mwaka 2025? Maoni yako ukiangalia ligi ya Uingereza, nani anaweza kulitoa taji hilo? Nani ana uwezo wa kumaliza nne bora? Nani ataelekea katika kombe la Europa League? Nani ataelekea katika kombe la Conference League ambapo tunajua Chelsea wanacheza msimu huu? Nani kwa kweli unaonelea lipi katika ligi kuu nchini Uingereza?
Nafikiri kwamba Man United kwa kweli msimu huu, najua kwamba wengi hawapigii Man United upato kuweza kunyanyua ligi, lakini kwa upande wangu hata ingawa kwamba mimi ni shabiki shakiki wa timu ya Man United, lakini si kwamba natetea, manake ni timu ambayo inaishabikia, lakini ni jinsi ambavyo wamejipanga. Manake ukiangalia Man United msimu uliopita kwa kweli walibambanya bambanya, lakini kulipofika wakati ambapo msimu unakwenda kuisha ni kwamba yule Ten Hag alianza kuonekana kwamba kuna kitu ambacho anajaribu kukifanya, na wakati ambapo alikuja kucheza ile FA, yule Ten Hag mwenyewe alisema kwamba tuko na uwezo wa kushinda taji msimu huu, na kwa kweli aliweza kupanga kile kikosi chake, na mwisho wa siku waliweza kumwangusha ule, ni kwamba wanasema kwamba ni mende aliangusha kabati. Manake yule Manchester City kwa Man United kwa kweli ni kama kwamba ni Man City ni kabati na Man United ni mende.
Mende.
Lakini yule Ten Hag aliangalia na akathibitisha kwamba msimu huu lazima tushinde kikombe, kumaanisha kwamba yule Ten Hag alikisuka kile kikosi na akaangalia kwamba kwa kweli huyu mchezaji ndiye anafaa kuwa pale, nikipanga hivi basi najua kwamba nitawezana nao Man City, na mwisho wa siku aliweza kushinda ile FA.
Kulishinda taji.
Kwa hivyo msimu huu kwa kweli ukiangalia pale Old Trafford mabadiliko makubwa yamefanyika pale kwenye technical bench, mabadiliko yamefanyika. Yule Ten Hag, wale wakufunzi ambao wanataka kufanya nao kazi pale kwenye technical bench ameletewa. Ukiangalia pia pale kwenye yale masuala ya usajili, watu tofauti wameletwa.
Kweli, kwa sababu hata safu ya ulinzi ambao walilalama mwaka jana kwamba ilimfeli kwa kiwango fulani kwa majeraha, msimu huu wamemwachilia mabeki wawili, walimwachilia Varane, Raphael Varane na beki wa kupanda na kushuka Aaron Wan-Bissaka.
Na Aaron Wan-Bissaka.
Lakini kwa nafasi hiyo ameletewa mabeki wawili wa safu ya kati na beki wa pembeni kulia. Aliletwa yule Mazraoui na pia akaletewa Matthijs de Ligt na pia alileta kinda mdogo yule ambaye alijeruhiwa katika mechi dhidi ya Arsenal ya kirafiki, Leny Yoro.
Leny Yoro.
Kwa hivyo Manchester United ukiangalia sasa hivi sababu ya Erik ten Hag kufeli, kwa sababu pia kama ni safu ya ushambulizi, uliona jinsi chipukizi ambaye raia wa Uholanzi alivyofanya katika mechi ya ufunguzi akifunga bao lake la kwanza katika ligi kuu ya Uingereza na bao la kwanza katika kama mchezaji wa Manchester United. Sasa hivi Erik ten Hag ana sababu gani ya kueleza kwamba huenda akafeli?
Kwa kweli Erik ten Hag kwa sasa hana jambo lolote la kuweza.
Na pia ameletewa, ukiangalia benchi ya kiufundi ya Manchester United, wale wasimamizi wa kikosi hicho wengi ni raia wa taifa lake la Uholanzi.
Uholanzi.
Kwa hivyo sijui sababu, unaona kama sababu itakuwa lini?
Kwa kweli Ten Hag hana sababu lolote la kufeli msimu huu, manake kile ambacho anakihitaji ameletewa kwenye meza na akaambiwa kwamba basi it's upon you, fanya kile ambacho unastahili kufanya na ufanye 100%.
Una uwezo. Naam.
Kwa hivyo nafikiri kwamba msimu huu hamna mtu wa kuweza kulaumiwa. Kama kuna mtu ambaye anapaswa kujilaumu ni Ten Hag, kwa sababu kile ambacho anakihitaji amekiletewa. Maanake ukiangalia kwenye safu ya defense ambayo imekuwa na shida sana kwa miaka kadha iliyopita, imekuwa sawa.
Timu yako pia inafaa kufanya ujenzi wa sijui kama ulipata taarifa mwaka jana kwamba Old Trafford ile paa ilikuwa inaloa maji, Ilikuwa inavuja.
Ilikuwa inavuja. Kwa kweli Yale ni masuala ambayo Yale ni masuala ambayo yanafaa kuzungumziwa.
Wanafaa kubadilisha via vile. Ama atatumia hiyo kama kigezo sasa.
Maanake unajua kwamba mwisho wa siku si uwanja unacheza, ni wachezaji. Kwa hivyo hata ukipelekwa kwa uwanja ambao labda ni wa vumbi na wewe ni ule gwiji wa kucheza mpira, bado ule mpira utaucheza. Kwa hivyo si kwamba
kama siku moja mimi wakati nilipokuwa nachezea timu ya nyumbani, nilipelekwa katika uwanja ambao wengi walihisi ni kana kwamba matokeo ya timu yetu katika uwanja ule Ilikuwa mbovu. Lakini siku hiyo wakati walinisajili matokeo yalikuwa tofauti. Tuendelee.
Kweli kabisa. Kwa hivyo ndio Old Trafford kwa kweli it's an old stadium na ni jambo ambalo pia wanafaa kuangazia, manake klabu ya haiba kama Man United kwa kweli uwanja unafaa kuwa katika hali nzuri, lakini najua kwamba yale yote pia yako katika msururu wa mambo ambayo yanapangwa kwenye mikakati ya kuhakikisha kwamba ule uwanja pia unaundwa.
Timu yenye rasilimali. Wa mikakati.
Kumbuka kwamba Nou Camp ile ya Barcelona Disemba watakuwa wanaizindua rasmi. Uwanja mmoja safi kabisa umefanya ukarabati, utakuwa ni uwanja mmoja ambao nafikiri kwamba it will be one of the best in the world.
Wamefanya ukarabati wa kutosha. Aya, umezungumzia timu yako sana, lakini kuna timu inaitwa Chelsea. Chelsea ni the Blues. Ni ambao wameshinda ligi ya mabingwa mara mbili kwa kipindi katika, ukiangalia timu za Uingereza zenye zimeshinda ligi ya mabingwa hivi majuzi, utaijumuisha Chelsea na Manchester City. Sana sana Chelsea ameshinda mara mbili. Liverpool wakashinda mara moja, Manchester City wakalishinda mara moja. Chelsea wamefanya mabadiliko chungu nzima kwa kikosi chake. Wamewasajili wachezaji wengi mpaka wakabadilisha meneja. Je, ni nini haswa inatatiza Chelsea? Tatizo kubwa ambayo inaandama Chelsea ni nini? Kwa sababu imekuwa ikihangaika licha ya kuwa imekuwa na hela za kuwasajili wachezaji wanaowataka. Wewe kwa maoni yako Chelsea ni nini inatatiza?
Chelsea kwa kweli nafikiri kwamba Chelsea bado hawajakuwa katika ile nafasi ya kujua kwamba kwa kweli sisi ni ile Chelsea. Kwa sababu usajili wamefanya nyingi sana. Hata ukiangalia kwa zile banters wanafanya mashabiki pale kwenye mitandao za kijamii ni kwamba unapata kwamba wameweka wachezaji wa Chelsea wamejaa kwa uwanja, hamna hata nafasi ya kukimbia. Alafu pia wanasema kwamba wachezaji wa Chelsea ambao wako pale ni 76. Na katika EPL kwa kweli ile namba ambayo inafaa kuwa registered players ni 25 hadi 26. Lakini wachezaji ni 76.
70 sidhani kama wachezaji wa Chelsea wamefika 70. Mimi kwa hisia zangu ni maadui.
Hawajafika, lakini ni zile banters tu ya mashabiki. Kwa hivyo nafikiri kwamba shida kubwa ya Chelsea ni kwamba bado hawajapata ile first 11 ni gani. Kwa sababu saa hizi ukiangalia timu ya Manchester United unajua kwa kweli Onana ndiye atakuwa nafasi ya kwanza. Nambari ya pili yuko Mazraoui, tatu yuko Dalot, nne De Ligt, tano Lisandro Martinez. Yuko Mainoo, yuko Casemiro, yuko Bruno Fernandes, yuko Diallo, yuko Rashford, kisha anamalizia nani?
Manchester United bana.
Zirkzee ama Højlund.
Tuende Manchester City, tuingie Manchester City.
Lakini ukiangalia Chelsea unakosa nani ataanza kwa ile kikosi.
Wengi watakushambulia kwa sababu unazungumza kwa moyo mzito na wengi walihisi ni kana kwamba wewe tayari umeshaivuka, umeingia katika taifa la huko London, huko mjini London, wewe umeingia Arsenal. Na sijui utajitetea wapi. Tuingie timu yako ya Arsenal. Arsenal nafikiri wamesajili beki mmoja. Kama hadi kufikia sasa nafikiri beki wamemsajili mmoja, Calafiori, raia wa Italia.
Calafiori. Naam.
Naam, katika safu ya ulinzi sidhani kama wamefanya usajili.
Hamna.
Safu ya ushambulizi hawajafanya usajili.
Hawajafanya usajili.
Naam, unahisi nini kuhusiana na Arsenal ambao kwa misimu miwili wamepoteza ligi kuelekea siku ya mwisho? Na kwamba msimu huu wanatazamia kuwa watalishinda siku ya mwisho kama ambavyo wamelipoteza misimu miwili iliyopita siku ya mwisho. Hebu zungumzia Chelsea kwa kipindi cha dakika moja, Arsenal kwa kipindi cha dakika moja.
Ulisema kwamba mimi ni shabiki wa Arsenal.
Wewe ni shabiki wa Arsenal kwa mkopo.
Lakini kwa kweli mimi si shabiki wa Arsenal. Ila jana nilifanya utani fulani pale kwenye Kajiado West Youth Alliance na nikasema kwamba msimu huu Arsenal inakwenda kushinda ligi, believe me or not. Lakini baadaye nilirudi kusema kwamba ni mkora fulani aliingia kwenye ukurasa wangu na akasema yale maneno. Mimi ni shabiki shakiki wa Man United.
Sasa unataka kuharibu uhusiano wako na wafuasi wa Arsenal ambao tayari wameanza kujenga uhusiano mwema.
Si kuharibu. Si kuharibu, ni mkora fulani aliingia kwa ukurasa wangu na akasema yale maneno.
Haikosi kwamba mkora huyu ni yule jamaa.
Kwa hiyo Arsenal kwa kweli imekuwa ni timu ambayo ukiangalia ndio it's one of the best teams. Na ukiangalia hata kwa wale wachezaji 11 wa msimu uliopita, nafikiri kwamba kuna wachezaji kama wanne wa Arsenal pale. Kumaanisha kwamba ile timu kweli iko katika hali nzuri. Yule Mikel Arteta ameweza kuchukua zile aliweza kuchukua zile tunasema kwamba ni notes kutoka kwa babake Pep Guardiola. Manake ukiangalia Arsenal jinsi ambavyo wanacheza, Imekuwa kwamba ni timu ambayo inapiga tikitaka ingine hatari sana. Na kwa kweli msimu uliopita wengi walipiga upatu kwamba Arsenal wataweza kushinda ligi na walikuwa katika nafasi nzuri ya kushinda. Hata msimu wa 2023 2024. Kwa hivyo nafikiri kwamba Arsenal kwa kweli ni ile hali ya kutojiamini. Kwa sababu ukiangalia kile kikosi kwa kweli wako sawa kabisa. Kama ni kushinda mechi wanashinda kwa kweli.
Southampton wamerejea katika ligi. Aston Villa wako kwenye ligi. Sijui unaelewa hii hesabu kwamba Aston Villa mwaka jana walihakikisha kwamba wanatoa Arsenal kwenye orodha ya washindi wa ligi. Mwaka 2023, mwaka jana, Aston Villa iliambulia sare ya mabao 3-3 licha ya kuwa ilikuwa inaelekea nyasi, kwamba timu hizo zote mbili sasa hivi ziko kwenye ligi. Huoni kama hiyo ni tayari kuna vizingiti ambayo Arsenal haitashinda ligi?
Kwanza wikendi ijayo ambayo ni baada ya siku 3 hivi, Arsenal wanakwenda kukutana dhidi ya Aston Villa. Na unajua kwamba Aston Villa ndio waliwafanya. Wengi wanasema kwamba ile mechi ya Aston Villa msimu uliopita waliwachabanga Arsenal 2-0.
Wafuasi wa Arsenal hawatawahi kusahau siku hiyo.
Iliwanyima Arsenal nafasi Iliwanyima nafasi ya kuweza kushinda ligi. Kwa hivyo kwamba nafikiri kwamba it will be a nightmare again for Arsenal wanapokwenda kukutana na Aston Villa ambao waliwanyima ligi msimu uliopita. Kwa hivyo nafikiri kwamba ndio katika ligi yoyote ile, ikiwa ni La Liga, ikiwa ni Bundesliga, ikiwa ni French Ligue 1, kuna ile timu ambayo huwa ni mwiba kwa wengine. Kwa mfano ukiangalia timu ya Aston Villa kama tunavyozungumzia, huwa ni shida sana kwa timu ya Arsenal. Ukiangalia pia timu kama Fulham kwa upande wa Man United, huwa wanawapa shida sana. Hata ingawa kwamba
Lakini Manchester United tayari wamesonga hatua moja. Kumbuka msimu jana walicharazwa katika uwanja wa Old Trafford na timu ya Fulham mabao mawili kwa
Ndio nakwambia Fulham huwa pia shida kwa Man United.
Manchester United.
Kwa hivyo
Manchester United tayari imeashiria makali yake.
Imeashiria makali yake. Kwa hivyo Arsenal pia siku ya Jumamosi wanafaa watudhihirishia kwamba basi msimu huu huu mwiba wetu ambao umekuwa ukitusumbua sana tunakwenda kuing'oa kwenye mguu.
Kuna Manchester City, mabingwa wa ligi kuu nchini Uingereza mara 4 kwa mpigo.
Naam.
Kulingana na Pep Guardiola, msimu huu utakuwa tofauti na misimu zingine. Akihojiwa na shirika la BBC la spoti mwezi jana, alisema kwamba ana uwezo wa kushinda ligi kwa mara ya 5 kwa mpigo.
Naam.
Hisia zako?
Guardiola unajua kwamba ni is a tactician.
Naam.
I can say. Na kwa kweli ni mtu ambaye anapenda kucheza na saikolojia ya wakufunzi wengine. Maanake unajua kwamba kuna yule mkufunzi anaweza kuja anaanza kujichocha na kusema kwamba msimu huu lazima nitafanya mambo vile nilifanya msimu uliopita.
Naam.
Lakini kwa Guardiola mambo ni tofauti. Huwezi umpata akipiga kifua kwamba kusema kwamba sisi ni wale Man City ambao tulishinda msimu uliopita.
Naam.
Na tumeweza kushinda msimu minne iliyofuatana. Yeye msimu ukianza anasema kwamba msimu huu itakuwa ni ngumu na itakuwa ni tunakwenda kujikaza, manake haitakuwa rahisi.
Naam.
Lakini unapata kwamba ule jamaa msimu kwenda kuisha ndio bingwa.
Amejiandaa kikamilifu.
Naam. Kwa hivyo nafikiri kwamba anajaribu ni ile saikolojia tu anacheza na wale wakufunzi wengine, manake kikosi ni kile kile. De Bruyne ako pale, Haaland ako pale, alishafanya mambo yake katika mechi ya kwanza.
Lakini umri pia unayoyoma, alafu pia majeraha yakiwakabili, unajua majeraha ndio yanaleta tofauti.
Ndio.
Mfano Manchester United wanahisi kwamba mwaka jana wangeshinda ligi kuu, ligi ya mabingwa, wangeshinda ligi kuu nchini Uingereza, wangeshinda kombe la FA na kuyashinda mataji mengine ikiwa sio majeraha.
Naam.
Msimu huu amesisitiza kwamba iwapo hata Yoro atapata jeraha, Matthijs de Ligt yuko pale. Manchester City hawajafanya usajili ijapokuwa Ilkay Gundogan hadi tulipokuwa tunaelekea hewani zimethibitishwa taarifa kwamba amerejea nchini Uingereza kama mchezaji wa Manchester City bila malipo yoyote.
Wamemleta pia kijana Savinho wa Brazil,
Savinho, raia Brazil ambaye nimemwona ni mwepesi.
Naam.
Lakini bado kuna mchongoma ikiwa majeraha hatamkabili, tukubaliane kwamba hana wachezaji wengi.
Guardiola unajua kwamba nilikwambia kwamba ni tactician.
Naam.
Kwa hivyo wale wachezaji ambao wametokea kwenye akademia akona uwezo wa kuweza kuwaleta kwenye uwanja wale vijana kina Bob, kina Lewis na bado wataweza kufanya kweli. Maanake angalia wakicheza katika kombe la Community Shield ni kwamba wale wachezaji wa kikosi cha kwanza nafikiri walikuwa 6 ama 7 kwa uwanja peke yake.
Naam.
Wale vijana wa akademia waliweza kuletwa kwenye uwanja na bado ile Man City ni ile ile tunaijua.
Kwa hivyo hisia zako ni kwamba nani atashinda ligi? Nipe orodha ya timu 4 bora katika timu 6 bora katika msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025.
Manchester City kama kawaida wako pale.
Arsenali wako kwenye race, hata ingawa kwamba tunajua kwamba wataboronga dakika ya mwisho, lakini hatujui, manake huu ni msimu wa tatu wanakwenda sasa wakiongoza ligi na wanaboronga.
Anaboronga.
Man United wako pale na huenda waka surprise wengi sana. Alafu tukimalizia pale Liverpool hatuachi nyuma. Wako pale. Kwa hivyo Man City, Arsenali, Man United, Liverpool ndio wako katika ile orodha ya wale wanaopiga Chelsea bado mambo yake ngumu sana, siwezi waweka kwenye
Chelsea, Chelsea. Haitabiriki. Aston Villa ambao walitisha msimu jana, kumbuka mwaka huu watacheza kombe la mabingwa. Japokuwa wamempoteza kiungo raia wa Brazili Douglas Luiz ambaye alitamba sana msimu jana na ameelekea Juventus. Lakini pia wamesajili wachezaji kadhaa. Unaonelea watamaliza nafasi ya ngapi?
Aston Villa ndio wako pale, ni wazuri, lakini kumbuka kwamba wako katika ligi ya mabingwa na timu ile Aston Villa, kumbuka kwamba ni timu ambayo uzoefu kidogo bado uko chini. Kwa hivyo kama wanashiriki katika michuano za ligi ya mabingwa, EPL iko pale, FA ndio hiyo, Carabao iko pale, itakuwa ni vigumu kuweza kuweka ile shape yao hadi msimu uweze kuisha.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri kwamba ndio Aston Villa ni wazuri, lakini kwenye bracket ya kushinda ligi siwapati pale.
Lakini katika bracket ya tano bora
wanaweza.
Kwa hivyo umesema Manchester City watarejelea kuwa mabingwa. Arsenal watamaliza nafasi ya pili kama mwaka jana. Nafasi ya Liverpool itachukuliwa na Manchester United. Liverpool itamaliza nafasi ya nne kuchukua nafasi ya Aston Villa. Na mwishowe timu ya Aston Villa ina uwezo wa kushinda nafasi ya tano bora. Chelsea itamaliza nafasi ya tisa. Hiyo ndio ishara ambayo umeadhihirisha na kwamba sio mimi, ni mmoja wanahabari tajika hapa nchini. Na mtazamaji, hii ni Nadupa TV.
Jina langu ni Mekan Josephat Ole Sentirian aka Gaucho 10.
Nami ni Willis Motonga
na hii
ni Nadupa TV.
Nadupa TV, dupoto olosho lang.